الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وقدر لهم الأعمار وجعل لهم مواسم للطاعات ليزدادوا بها قربا إليه. والصلاة والسلام ala nabiyina Muhammadin sayyidil abrar wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kujalia misimu ya khairi kama Ramadhan na usiku wa Lailatul Qadr. Lakini moja ya misimu ambayo imesahaulika na watu wameipuuzia ni msimu wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia katika kitabu chake na akasema, wal fajr wa layalin ashr, na hapa kwa alfajr na kwa masiku 10. Imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa al-layali al-ashr ashru Dhulhijja, masiku 10 yanayokusudiwa katika sura hii, Suratul Fajr, ni masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Subhanallah, Allah haapi isipokuwa anaapia kwa kitu kikubwa, kitu kizito. Hivyo ikiwa ameapia Allah subhanahu wa ta'ala kwa masiku haya, basi ni kwa sababu yana daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayyam al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda matendo mema, yani hakuna siku ambazo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo mema yatakayofanywa katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Masahaba ridwanullahi alaihim wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala aljihad illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Subhanallah, unajua kuwa jihad maana yake jihad, masahaba waliuliza hata jihad, kwa sababu jihad ndio kilele cha ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihad haifikii uzito wa matendo ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Na amesema Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ayyamu al-ashr afdalu min ayami Ramadan, walakin layali al-ashr al-awakhir min Ramadan afdal. Yani masiku ya Dhulhijja ni bora kuliko ya Ramadhan, lakini usiku wa 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko usiku wa 10 la mwanzo wa Dhulhijja. Na amesema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, sababu fadliha al-ijtima'u, sababu fadliha ijtima'u ummahati al-ibadati fiha, kwamba sababu ya kuwa ni bora haya masiku ni kwa sababu zimejumuika ummahatul ibadat, mama za ibada. Maana ibada kubwa kubwa zote zipo katika masiku 10 haya. Kuna swala, kuna funga, kuna sadaka, kuna haj, kuna hija. Ibada zote kuu hukusanyika ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Lakini huu msimu ama masiku haya si masiku ya kutanguliza burudani, kutanguliza michezo, kazi na dunia, lakini ni wakati wa kufanya ibada, wa kufunga kwa wingi, kusali kwa wingi. Lakini ndani yake kuna siku adhim, ndani yake kuna siku adhim. Siku hiyo ni yaumu Arafa, siyamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ilivyopokelewa katika Sahih Muslim, siyamu yaumi Arafa yukaffiru as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da, kwamba saum ya siku ya Arafa hufuta yale makosa ambayo mwanadamu ama mja huyu ameyafanya kwa miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka uliopo. Lakini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya kama alivyosema Umar, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, mtajeni Allah sana kwa kusema la ilaha illallah na Allahu akbar wa alhamdulillah. Na kusoma Qur'ani ndani ya masiku haya tunapata faida kubwa na fadhila kubwa, lakini kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Eid, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala hapati nyama zenu wala hapati damu ya yale vile vichinjwa mlivyovichinja, lakini anapata ucha Mungu kutoka kwenu. Na masiku haya si masiku ya kupoteza, isipokuwa tunatakiwa kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Na Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min ibadika alladhina yastaghilluna hadhihi almawasim wa yukthiruna fiha min alkhair waj'alha shahidatan lana yawma nalqak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.